Mchezo uliokuwa unasubiriwa kwa hamu, mchezo uliokuwa kila siku unazungumziwa, mchezo ambao unashika mioyo ya mashabiki wa soka hapa nchini ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, mchezo ambao unahitaji mbinu zaidi za walimu kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili. Yaani mpaka sasa tunakwenda kwenye mchezo huo, hakuna ambaye anakuwa na imani kwamba timu yake itakwenda kushinda kiurahisi. Kila shabiki anafahamu kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kutokana na timu zote mbili zilivyoimarika. Sasa kuelekea mchezo huo, hapa tunakwenda kutazama moja kwa moja kwa upande wa kocha Mohamed Nabi kwamba amekuja na mfumo wa aina gani na amekuja na mbinu za aina gani kwenda kumaliza mchezo. Kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi amekuja na mfumo wa 4-3-2-1. Ni mfumo ambao amekuwa akiupenda zaidi kuutumia kwenye michezo migumu. Mara nyingi amekuwa akiwatazama wapinzani, akishawatazama basi anakuja na mfumo wake ambao anakuwa na imani zaidi kwamba utakwenda kuwamaliza wapinzani. Golini Djigui Diarra, golikipa kutoka nchini Mali. Baada ya kuonekana kwamba amekuwa hanaruhusu mabao mara kwa mara, lakini bado kwa upande wa kocha Nabi anaamini kwamba ndiye golikipa mwenye ubora wa hali ya juu kwenye kikosi chake kuliko Abutwalib Mshery pamoja na Eric Johora ambao wapo ndani ya kikosi hicho, lakini ubora wa Djigui Diarra bado unaendelea kuonekana kwa upande wake, hivyo anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Djigui Diarra anaendelea kuwepo kwenye milongoti mitatu. Beki wa pembeni kulia ni Juma Shabani. Juma Shabani tunafahamu ubora wake, soda ya Bemba. Sio kwamba jina lilikuja tu, ni kutokana na uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kwenye kila mchezo. Mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Vibes, kuna vitu havikuonekana, lakini kwa upande wa kocha Nabi aliweza kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo pia kwa sasa Juma Shabani anavyo ambavyo vitakwenda kumsaidia zaidi. Hivyo anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa kwenye beki ya kushoto. Tunafahamu msimu uliopita aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu, lakini bado uwezo wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wa kocha Nabi anaamini kwamba utakwenda kumsaidia zaidi kwenye kikosi chake. Hivyo bwana mdogo Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye upande wa beki za katikati yupo Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni beki ambaye ni mtulivu, ni beki ambaye anakaba kwa akili. Washambuliaji wengi wanapata shida licha mwili wake kuonekana kama ni mdogo, lakini washambuliaji wengi wamekuwa hawampiti kiurahisi. Hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la ulinzi, yani beki wa mwisho nambari 5. Bakari Nondo tunafahamu pia baadhi ya michezo amekuwa na wakati mgumu, lakini bado ubora wake ni kitu ambacho hakifichiki. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi imekuwa ni ngumu kumhamisha kwenye eneo hilo, lakini pia wakati huu akija na mabadiliko kwenye upande wa viungo wa katikati, amekuja na viungo wanne, lakini pia mmoja akiwa anatokea pembeni. Yannick Bangala amerejeshwa kwenye eneo la kiungo mkabaji. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kufurahia. Hivyo Yannick Bangala anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo kutokana na ubora ambao amekuwa nao siku zote. Ukimchezesha kwenye eneo la ulinzi kuna kitu anakupatia, ukimchezesha kwenye eneo la kiungo wa katikati bado kuna kitu pia anakupatia. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi mchezo huu mgumu ameona Yannick Bangala atumike zaidi kwenye eneo la kiungo mkabaji. Wakati huo pia Khalid Aucho atakuwepo kwenye eneo hilo akiwa anasaidiana na Yannick Bangala, kwamba kuna partner ambayo wameitengeneza msimu uliopita na kitu pekee ambacho kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kujivunia. Wakati huo pia Abubakar Salum Sure Boy atakuwepo hapo hapo kwenye eneo la kiungo. Tazama namna ambavyo kocha Nabi amekuja na viungo watatu ambao wote wanaotaka mpira, wanataka kuucheza zaidi, anataka kulimiliki dimba. Wakati huo pia Faisal Salum Toto Feitoto atakuwa akitokea kiungo wa pembeni, yani atakuwa anatokea kulia, lakini kwa muda ambao Yanga wanamiliki mpira, lakini muda ambao Yanga hawamiliki atakuwa akiingia zaidi katikati kwa ajili ya kupokonya mpira kwa haraka. Na huo ndio mfumo ambao amekuja nao kocha Nabi, mwalimu wa makombe huyu. Lakini pia Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza atakuwa anatokea winga ya kushoto. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake tangu alikotoka ASEC Mimosas, na hichi ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kujivunia, anaendelea kufurahia pia uwepo wa mchezaji huyu. Wakati huo pia Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji wa mwisho, yani namba 9. Tunafahamu msimu uliopita ndiye mfungaji bora ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia mfungaji nambari 2 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza hapo baadaye kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Ngao ya Jamii. Nambari 1 Djigui Diarra, nambari 2 Juma Shaban, nambari 3 Kibwana Shomari, nambari 4 Dickson Job, nambari 5 Bakari Mwamnyeto, nambari 6 Yannick Bangala, nambari 7 Feitoto, nambari 8 Khalid Aucho, nambari 9 Fiston Mayele, nambari 10 Abubakar Salum Sure Boy, 11 Stephane Aziz Ki. Na hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kimeaminiwa kwamba kitaleta matokeo. Kwa upande wako, unadhani kwa kikosi hicho Yanga watatoboa au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia.